Hali gani mwana familia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo Mange Kimambi amekuja akatia neno lake. Mwanaharakati huyu wa mitandao Mange Kimambi na mbea mkubwa kabisa nchini Tanzania amekuja akatia neno katika video hii hapa ambayo ni ya mwanadada mlimbwende kabisa Zuhura aka Zuchu akiwa anakata mauno yake. Mange Kimambi bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti moja ya video yake safi kabisa ya Zuhura na akaandika caption yake safi kabisa ambayo ilikuwa inasema hivi, imenishtua kidogo. Akasema hivi: mke wa DIAMOND Platnumz Zuchu akionyesha uwezo wake wa kucheza, akaweka emoji za kucheka. Mke wa DIAMOND Platnumz Zuchu akionyesha uwezo wake wa kucheza, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Oh, mke kumbe hawa waishafunga ndoa na hamsemi. Wawili hawa DIAMOND na Zuchu wamefunga ndoa na wadau hamtuambii kama wawili hawa bana wapo kwenye ndoa, ni wanandoa. Hebu tuende tukatazame video hii hapa ambayo ni ya mke wa DIAMOND Platnumz Zuhura aka Zuchu. Tukimaliza kutazama sasa moja ya video hii hapo, tutasoma komenti za wadau kupitia ukurasa huu wa Mange Kimambi. Watu wamekuja wakazungumzia nini issue hii. Wadau mbalimbali walikuja wakaendelea kuweka komenti zao, kila mmoja akisema la kwake, kila mmoja akiandika kwenye uwanja wa komenti kitu ambacho anajisikia yeye. Na sisi tunakusihi uweke komenti yako hapo chini tu ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe baada ya kutazama video hii hapo ambayo ni ya Zuhura aka Zuchu, mke wa DIAMOND Platnumz au mke wa Simba, maana majina yote hayo ni ya kwake. Huyu hapa alikuja akasema hivi: Mungu ni mwema, hatimaye nimefanikiwa kumzidi DIAMOND dem mkali. Oh. Mungu ni mwema, hatimaye nimefanikiwa kumzidi DIAMOND dem mkali. Jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: DIAMOND anapitia mengi sana, lakini Zuchu ana sura mbaya, katoto kabichi Lola, acha wakubwa waendelee kufaidi. Huyu dada anamvutia DIAMOND tu. Huyu dada anamvutia DIAMOND peke yake. Maana sidhani kama kuna star anavutiwa naye, maana kawaida sana, maana ni wa kawaida sana. Oh, huyu dada anamvutia Mondi Simba kutoka mbuga za Tandale, DIAMOND peke yake. Maana huyu hafikirii kama kuna star mwingine ambaye anaweza akavutiwa na Zuchu kweli. Du, Zuchu amefikia ubaya huo wa kushindwa kuwavutia mastaa wengine. Haya bana, tumekubali, tumekubali. Tolinho, tumekubali. Lakini huyu hapa da Simba anafaidi sana aise. Lakini mwingine huyu Zuchu alivyokuwa darasa la sita, ukimwambia mume wa DIAMOND analia. Oh. Hawa wameanza mahusiano lini? Darasa la sita si kitambo sasa, eh? Zuchu alivyokuwa darasa la sita, ukimwambia mume wa DIAMOND analia. Oh. Ah, aliyempiga picha, aliyempiga hiyo picha shemeji yetu hataenda mbinguni kabisa. Hii picha inaitwa nina lengo la kukuvurugia ndoa. Oh, aliyempiga hiyo picha shemeji yetu hataenda mbinguni kabisa. Hiyo picha inaitwa nina lengo la kukuvurugia ndoa. Oh. Je, ambayo inaitwa nina lengo la kukutengenezea ndoa ipoje jamani, eh? Vaileti wewe mchokozi sana. Jipende angalau mdogo wangu. Kuna muda DIAMOND anakukamua kweli kweli. Oh. Lakini mwingine huyu aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, huyu raha ya sorry, akasema hivi, raha ya mwanamke awe na maziwa fulani hivi nyonyo bana, hata hawavutii, nikikaa naye ni kama mwanaume mwenzangu bro. Chefu anachafua sana huyu. Lakini du, huyu hapa alikuja, mbona amekuwa mdogo hivyo? Lakini huyu hapa alikuja akaweka, watasema ana kiuno kigumu, lakini anakaa kienyeji Pro Max, bangi zimemkondesha. Wow.
Bangi zimemkondesha Zuhura. Mtoto fundi sana huyu. Na mademu ana sura ngumu hapa duniani, lakini kibibi hicho kama kamefungwa kamba ya Manila, akaweka emoji za kucheka. Kama kamefungwa kamba ya Manila, akaweka emoji za kucheka. Mtoto kaisha kabisa, kichwa tu lakini kamekonda ka, lakini mashavu yake bana. Lakini huyu hapa nijisemeshe nikamkose Mungu, nijisemeshe nikamkosee Mungu, lakini ila maisha bana, yani mimi na DIAMOND, mimi nina demu mkali. Oh, ila maisha bana, mimi na DIAMOND nina demu mkali, anafanana na Baba Levo. Oh jamani, eti anafanana na Baba Levo huyu, mbona anazidi kukonda jamani? Lakini nyie watu wameweka komenti zao kiuno kama kuku. Oh, kuku naye ana kiuno kama kuku. Sema hiki kitoto kina sura ngumu sana. Oh, ho, ho. Kwenye ukurasa wa Mange Kimambi bana pamechafukwa, watu wanaweka komenti zao kila mmoja akisema la kwake. Na sisi tunakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe tukielekea ukingoni wa mwaka 2022 ili tuingie mwaka mpya na mambo mapya. Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia afya njema toka ametulinda toka Januari mpaka hii Disemba. Hatuna cha kumlipa Mungu zaidi ya kumshukuru na kutukuza jina lake tu basi. Hawezi ukamlipa Mwenyezi Mungu. Aendelee kutujalia tumalize mwaka salama na tuanze mwaka mwingine salama. Nawatakia maandalizi mema ya mwaka mpya wanafamilia wote Wasafi Online na wadau wetu wakubwa kabisa Wasafi Online. Mwenyezi Mungu awape nguvu, na kama unaumwa Mwenyezi Mungu akuponye kwa uharaka, ili tunapoingia mwaka 2023 tuingie wote ni wazima wa afya. Asanteni kwa kuendelea kutusapoti sisi Safi Online toka Januari mpaka Disemba, tumekuwa pamoja kwenye habari mbalimbali tumewasogezea, na nyie hamkusita kuendelea kutuunga mkono mwaka mzima tumekuwa pamoja. Si tunarudishia shukrani zetu za dhati sana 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 nyie wanafamilia. Bila nyie sisi hatuna kitu chochote. Asanteni.